Wakati ambapo Mungu anakufanya kuwa nuru ya ulimwengu, inamaanisha kwamba amekuweka kwa nafasi ambapo yeye hatakuja kufanya kile ambacho amekupa wewe kufanya.
Mm-hmm.
Mungu hawezi akakupa kazi na tena akaja kufanya kazi hiyo.
Ndio. Aje sasa?
Hawezi.
Haiwezekani.
Akikupa kazi, akisema uwe nuru, yeye hatakuja kuwa nuru tena.
Yes.
Ni wewe anataka ufanyike kuwa nuru.
Ehe. E.
Inamaanisha kwamba lazima ufanyike kuwa baraka kwa mtu mahali, ya kwamba jina lako linapotajwa, unapoonekana, kuna watu ambao watamsifu Mungu kwa sababu yako.
Mm. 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 Kwa hivyo nimependa vile umesema, sababu wakati mwingine utapata mtu amekutumia message, niombee ninyenyekee, niweze kuwa mnyenyekevu, niombee.
Naam. Naam. Mhm. Woo.
Kuna mtu aliniandikia nikamwambia, wewe unajua kitu unasema ati niombee Mungu aniondolee kiburi.
Woo. Woo. Kiburi. Mhm.
Kaambia sikiliza nikwambie, Mungu amekupatia power ya kusema no and yes. Wewe unataka kuondolewa kiburi na Mungu, uliza Nebukadneza.
Mungu huwa anatutrain kwa kutupitisha kwa process.
Yes. Mm.
Kuna pasta moja Mexico, alikuwa anafanya kazi, alikuwa mchungaji na pia alikuwa anafanya kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa siku moja akaambia Mungu, akaomba asubuhi saa 11 akaamka kuomba, akaambia Mungu, nimekuwa na shida, tatizo la kutokuwa na uvumilivu.
Na uvumilivu, ndio.
Mungu nisaidie nianze kujifunza kuwa mvumilivu.
Mm.
Mungu akamwambia nitakupa uvumilivu leo. Sasa wakati anatoka kazini, anaelekea asubuhi kwa nyumba, anaelekea kazini, na alikuwa anaenda na gari la moshi, train.
Ehe. Ndio, yes.
Kufika katikati ya msitu, gari la moshi ikaharibika.
Mm.
Wakajaribu kutengeneza, na unajua saa hizo barabara iko mbali, huwezi fika barabarani, ni msitu.
Yes.
Wanajaribu kutengeneza, haijitengenezi haraka.
Mm.
Wanajaribu, wanajaribu mpaka jamaa akawa anachelewa.
Mm.
Alitoka nje ya gari, akakaa kwa msitu kidogo, akaenda kuomba kama Mungu, nachelewa kazini. Sasa nitafutwa kazi.
Mm. Mm.
Sasa hii kazi nikifutwa nitalisha nini watoto wangu? Na saa hizi kanisa bado ni ndogo, haijakuwa na uwezo wa kunilisha.
Yes. Mm. Mm.
Mungu akamuuliza, uliomba nini asubuhi?
Uvumilivu, nikufunze.
Akasema niliomba uvumilivu. Kwa hivyo vumilia. Akakaa akasema Mungu nimekubali. Aliposema tu nimekubali kuvumilia, gari ikakuwa mzuri, ikaendelea safari.
Wow.
Kwa hivyo Mungu akampitisha ndani.
Look at that. Yes.
By the way, can I shock you today?
Yes, Pastor.
Anything you believe in will be tested.
Mm. Wow.
If you believe in divine healing, divine health, your own health will be tested.
Yes. Yes. Mm. Mm. Go deeper, go deeper, go deeper.
If you believe in God's provision and God's prosperity, your supply will be tested.
Yes. Yes. Aha.
Utafika mahali ukose mpaka ujiulize nini inaendelea, because what God is looking for in that situation is for you to constantly remain confessing that which you believed in.
Ndio. I. Mm. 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 Mm.
If you believe in health, maintain confession of that health that you received.
Mm.
Endelea tu kuikiri, because kila kitu ambacho unaamini lazima kifike mahali pa kujaribiwa, ndiposa ijulikane kama were you just talking by mouth out of excitement ama you believed God seriously.
Yes. Yes. Mm. Ehe. Yes. Mm. Mm. I love that.
Lazima iwe tested. If you believe in marriage, ndoa yako itatestiwa.
Wow.
Everything you believe in, it must be tested so that you prove kama ni excitement tu zilikufa.
Ewe, ewe, ehe.
Unajua kuna watu wakiwa na excitements wanaropokwa chochote. Sasa, mimi ni wa Mungu, mimi ni ambassador, mimi.
Ndio.
Mtihani kija ananyamaza, anajificha.
Anaanguka. Mm.
Kila kitu ambacho unaamini kitajaribiwa.
Wow. Nimependa hiyo.